Yes, as you know, JR TV nyumbani kwanza ama kitovu cha burudani kama unavyofahamu, na nyumbani kabisa A Town kama kawaida kuhakikisha kwamba unamfahamu star wako fika. Na leo bila kusahau bwana, leo niko All Street of Matejo, nyumbani kabisa hapa A Town City. Tuko na msanii ambaye ameamua kufanya game nje kidogo ya jiji la Arusha, na game hii anaifanyia Dar es Salaam, lakini kwa siku ya leo ameamua kuja kushow love ama kuja kupitia zile njia ambazo zilimfanya akatoboa mpaka kufikia siku ya leo. Nally Official ama Chuga Princess wanamfahamu kwa jina hilo. Crew nzima ya Nally Official iko hapa Chuga Princess. Tutakwenda kufahamu mambo mengi sana.
Sio sana.
Bana Nally, kwanza karibu nyumbani.
Asante.
Bana, mimi nataka kufahamu toka umeondoka jijini Arusha, hii ni mara yako ngapi kuja tena?
Naweza kusema kuja kufanya kitu kikubwa, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nimekuja kufanya kitu kikubwa, nilikuja kwenye Nandy Festival. Nilifanya Nandy Festival mwaka jana Arusha. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa cha pili nakuja kufanya, au naweza kusema ni cha kwanza kwa upande wangu mimi kufanya peke yangu, kuweka effort yangu and everything.
Sawa, tunafahamu ulikuwepo na Nandy mwaka jana kwenye Nandy Festival, lakini tunataka kufahamu wewe na Nandy mkoje? Umetoka Arusha umeenda mikoa tofauti tofauti, tunataka kufahamu relation yako wewe na Nandy ipoje? Kwa nini wewe, kwa nini sio wasanii wengine?
Actually wasanii wengine walikuwepo wa kike ambao wanasapotiwa na Nandy na management yake nzima. Lakini pia nikisema kwa nini mimi, ni kwa sababu wameona kipaji changu, wanajua nini nafanya, wameelewa, na hawawezi wakakupa nafasi ya kuja kuwaburudisha wana Arusha kama unachokifanya ni kitu cha ajabu ajabu.
Of course.
Unaelewa? Kwa muziki wangu ni mzuri, umefika sehemu unapendwa, ndio maana hata wakanipa nafasi ya kuja Arusha mkoa wangu kuwakilisha.
Sawa, lakini tunaelewa toka mwaka jana mpaka saizi hatujaona tena ukaribu ule wa Nandy kama ilivyokuwa mwaka jana.
Ukaribu na Nandy naweza kusema umepungua kwa sababu kwanza yeye alikuwa na mambo ya kifamilia, tayari ameshakuwa mke wa mtu sasa hivi, kidogo kuwa na movements na nini, hata unaona mziki wake wenyewe anavyotoa sio kama mwanzo, na pia umeona Nandy Festival pia imesitishwa kuendelea. Kwa hiyo sio kwamba ukaribu hakuna, ila ni kwamba kashaingia kwenye majukumu ya familia, kwa hiyo inabidi adili na familia kwanza, alafu mambo ya mziki yataendelea baadaye.
Majukumu ya familia yanaposimamisha mziki wa Nandy, kwako wewe inakuathiri kiasi gani?
Siwezi kusema inaniathiri kwa sababu mimi muziki wangu bado naendelea kufanya. Kama hivi nina nyimbo mpya nataka kuachia na video ndo na shoot leo. Kwa hiyo haiwezi kuniathiri kwa namna yoyote ile. Japo tunaweza tukaona kwa wasanii wa kike kuna nguvu fulani inapungua, muziki wetu unakuwa kidogo unapungua kwenye game, lakini bado tunapambana.
Tunafuatilia game ya Nally Sugar Princess, lakini ukaribu wako wewe na Platform TZ upoje?
Siwezi kusema mimi na Platform tuna ukaribu mkubwa sana, but katika wasanii wa new generation yeye anajiita kaka, ni kaka yetu, kwa hiyo tuna ukaribu wa msanii na msanii mwenzie. Hakuna ukaribu mwingine wowote mimi na Platform tuliokuwa nao. Tumeshafanya project mimi na Platform, tumeshafanya project ambayo imeshatoka na imeenda sana. Kwa hiyo kama kuna jambo lingine litafanyika, inshallah tuombe Mungu, tuombe uzima, kwa sababu actually alipenda ngoma yangu akaamua kutaka tufanyie remix. Kwa hiyo mimi muziki wangu ni mkubwa.
Sawa, turudi nyuma kidogo. Safari yako ya music umeamua kwenda kuifanyia Dar es Salaam. Kwa nini?
Kwa sababu actually mimi muziki nimeanza Dar es Salaam kwa sababu ndo nilipoenda kumalizia shule, kwa sababu nimesoma, nimekulia hapa, lakini kuanzia form 2 mimi niliondoka nikaenda Dar.
Na jina la Chuga Princess hili lilikujaje?
Chuga Princess bwana nilikuja kwa sababu mambo mengine yalikuwa yanaingilia kati, lakini tukasema asili yangu bado ni ya Arusha. Yes. Hata kama niko Dar es Salaam, nafanyia muziki Dar es Salaam, lakini asili yangu bado ni ya Arusha. Na pia tuna Queen, Chuga Queen. Kwa hiyo tukasema hakuna empire inayokosa princess au inayokosa kuwa na prince au inayokosa, ukitaka empire yako isiendelee isiwe na kizazi.
Sawa, tunataka utupe fununu fununu kidogo kuhusiana na ngoma ambayo mnakuja kushuti kwa siku ya leo. Ni ngoma gani na ndani mtamkuta nani, labda umemshirikisha vitu kama hivyo.
Okay. Exclusive kabisa ngoma ninayoifanya video siku ya leo ni inaitwa Acha. Nimeshirikiana na Negesi, mtoto wa bibi. Kwa hiyo ngoma ni ngoma fulani hivi ya kinyama, kinyama sana. Yaani kwanza hebu niga.
Bang.
Yupo hapa.
Eh bwana niga. Mashabiki tunataka uelezee situation ilikuwaje ama reaction kuja kufanya collab kubwa Na msanii mkubwa mrembo kama huyu.
Sasa usi hatari huyu Chuga Princess tayari, kwa hiyo anatumiliki ma prince. Yaani huyu ni Ngakisalii, tumempa jina la Kimeru na mimi ni Kisalii. Kwa hiyo tuna match kitu fulani kizuri ambacho tunataka tuwa surprise watu kwamba kuna watoto kibao wa Chuga wa kike wanaimba lakini hawana maajabu.
Swali kwa Nally. Nally, video hii umefanya na director kutoka Dar es Salaam hapa au umeamini vipaji kutoka Arusha?
Yaani nimeamua kila kitu kitokee hapa hapa nyumbani. Yaani nikiamua kufanya nyumbani ni nyumbani.
Kwa nini?
Sasa kutoka na mtu huko sijui nikamleta nani hapa, kuanzia msanii, kuanzia director, kuanzia sijui kila everything ni Arusha.
Kila kitu kabisa. Na tuko wapi hapa?
Yaani ni tuko Ngarenaro.
Ngarenaro kubwa kuliko Arusha.
Kwa hiyo everything is from Arusha na nashukuru Mungu kwamba watu wengi wamenipokea.
Sawa, uji wako ni mkubwa sana jijini Arusha, lakini tunataka tufahamu sasa ni vitu gani vikubwa ambavyo tutegemee kwa hii dharura yako kuja Arusha.
Cha kwanza naweza kusema sijaamua kuja Arusha mikono mitupu, nimeamua kurudisha kwa jamii. Nina activities mbili tatu ambazo nitazifanya wiki inayoanza, ambayo ya kwanza nitatembelea shule ya msingi ambayo nimesoma. Kuna zawadi kidogo, I mean misaada kidogo nitaiacha pale. Nitatembelea kituo cha watoto yatima hapa Arusha, nitatembelea na shule ya sekondari ambayo nimesoma. Lakini pia kutakuwa kuna mechi ambayo itachezwa ya kirafiki pale Kimaseki. Either from Volivers, sisi ambao tulikuwa pale shuleni tunacheza netball. Sasa mkaniona kidogo pale nikirukaruka nikadakadaka mpira na nini.
Kwenye michezo hiyo tutashuhudia Nally akiperform.
Yes, nitaperform. Actually wimbo utakuwa tayari umeshatoka, kwa hiyo tutapata nafasi ya kuperform. Pia wimbo unatoka kesho. Yaani tunavolala leo tunaamka na ngoma.
Kana ngoma.
Yaani tunaamka na ngoma ya moto.
Nataka nifahamu location ya ngoma yenu ni A Town peke yake au mikoa tofauti tofauti imehusika?
Yaani kila kitu nikikwambia kila kitu ni Arusha ni Arusha. Alafu kila kitu ni Ngarenaro. Ukisikia ni Ngarenaro ni Ngarenaro. Ni kubwa, yaani Ngarenaro ni Ulaya, Paris fulani hivi.
Ngarenaro kweli hapa. Naona amesema anarudisha shukrani zake.
Anarudisha shukrani zake.
Shule alosoma kuanza kwa watu yatima na A-Town nzima. Huyu mtoto akona swag. Kwa kuna muda wakawa anajua ni mbongo. Sasa hivi tumeonyesha ni Chuga Princess, Jambo Squad wote wanamsupport, Arusha namsupport, JR TV yenyewe hapa.
Eh bwana, JR TV nyumbani kwanza tumepiga njia wawili kwa jiwe moja kuhakikisha kwamba msanii Nigga C ambaye pia ni presenter wa JR TV nyumbani kwanza. Na hivi ndivyo tunamaliza. Niko na mrembo hapa Nally Chuga Princess. Usikose show ambayo imeandaliwa na yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anarudisha shukrani kwa wana kibao ambao wamesapoti kwa namna moja au nyingine mpaka kufikia hapa.